Mkutano huu unaoenda kufanyika mwezi ujao unahusu masuala ya uzalishaji wa chakula Tanzania, ambayo kwa kweli itakuwa na chachu kubwa sana, na sekta hii ya utalii itakuwa kichocheo kikubwa sana kwa ajili ya mkutano huu, kwa sababu watu wote watakaokuja watapata fursa kubwa sana ya kuitambua Tanzania, lakini vile vile sio kuitambua Tanzania tu, lakini kujua vivutio vilivyopo ndani ya nchi yetu. Na mwisho wa siku wadau wote ambao wameshiriki katika mkutano huu watapata fursa hata ya kutembelea na vile vile kuja kuwekeza katika sekta ya utalii katika maeneo ya malazi kwa maana ya accommodation. Kwa hiyo utalii utakuwa ni kichocheo kikubwa sana katika mkutano huu ambao utakaoenda kufanyika hapa nchini kwetu mwezi ujao. Kuna uhusiano mkubwa kweli kati ya utalii na uzalishaji wa chakula, kwa sababu watalii wanapofika nchini wanategemea kutembelea vivutio vyetu, lakini mwisho wa siku watalala na watapata chakula. Kwa hiyo uhusiano wake ni mkubwa sana, na umuhimu wa kuwa na platform hii inaenda kufanyika hapa Tanzania ni kwamba taifa letu litapata uzoefu kutoka nchi zingine, namna nchi zingine wanavyozalisha chakula, ili na sisi sasa tuweze kuzalisha chakula cha uhakika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inaweza kusaidia katika kuvutia shughuli za utalii na watalii wakapata chakula cha uhakika wanapofika hapo nchini. Kwa sababu utalii huu unakuwa upo katika maeneo ya wananchi wetu. Utalii unapochangia unachangia uchumi pia wa wananchi moja moja. Na kwa sababu wananchi hawa watakuwa ndio wanazalisha chakula, wao ndio wanaweza kuuza kwa watalii. Kwa hiyo uhusiano wake ni mkubwa sana, kwa sababu watalii wanapokuja wengi, maana yake matumizi ya chakula yatakuwa ni mkubwa, na wananchi inabidi wazalishe chakula kingi kutoka sekta ya kilimo. Na mwisho wa siku sasa itakuwa inazalisha ajira, lakini sio ajira peke yake, lakini vile vile kukuza uchumi wa mwananchi mmoja mmoja. Kwa utalii una nafasi kubwa sana, na kuna uhusiano mkubwa sana kati ya utalii na uzalishaji wa chakula.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.